Karibu tena kwenye channel ya Movitech Academy. Katika video hii nitakufahamisha jinsi ya kuedit picha kwa kutumia application ya Adobe Photoshop. Kuedit picha ama kuhariri picha ni ule mchakato wa kubadilisha baadhi ya vipengele katika picha yako. Tunabadilisha vipengele kama vile rangi, mwanga, size ya picha na kadhalika. Kwa nini tunafanya photo editing? Tunafanya photo editing kwa sababu tunaweza tukapata picha ambazo haziko vizuri, picha ambazo mwanga wake huenda ukawa haupo sawa ama rangi zake sio rangi za uhalisia. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kufanya photo editing ama kuhariri picha ili picha yetu iwe na muonekano mzuri ambao tunaweza tukatumia katika design yetu. Kwa hiyo ili design zetu ziwe nzuri, basi inatubidi kwamba picha zetu pia ziwe nzuri. Na tukiwa na picha nzuri katika design yetu, basi tunaweza kumvutia mtazamaji. Na tukimvutia mtazamaji, hii ina maana ya kwamba tunaweza kufikisha ule ujumbe wetu kwa urahisi ama tunaweza tukafikisha ujumbe wetu kwa haraka zaidi. Na hapa tunafanya photo editing kwa ajili ya matumizi yetu ya graphic design. Tunajua kwamba wapiga picha ama photographers nao wanafanya photo editing. Lakini photo editing ambayo wanaifanya wao ni kwamba inaenda mbali sana. Tuanze moja kwa moja kuedit picha zetu kwa kuzifungua. Picha hizi unaweza kuzipata katika link iliyopo katika description hapo chini. Baada ya kudownload picha hizo na kuwemo katika kompyuta yako, tutaenda katika file, halafu tutaenda katika open. Baada ya kubonyeza open, utaenda kuzitafuta picha zako zilipojisevu baada ya kudownload, kisha utazichagua. Baada ya kuzichagua picha zako, utabonyeza button ya open. Sawa, sasa tuna picha 1 na picha 2. Hapa nilikuwa na file, kwa hiyo acha kwanza niifunge. Katika kuedit picha tutaenda katika image, kisha tutaenda katika sehemu ambayo imeandikwa adjustments. Kwa hiyo katika adjustments tunaona kwamba tuna vipengele mbalimbali, lakini sisi tutabadilisha vipengele muhimu kama vile mwanga pamoja na rangi. Kwa hiyo katika hii sehemu ya kwanza tunaona kama kuna machaguo 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hivi vipengele hivi hapa tutaweza kubadilisha ama kucheza na mwanga katika picha zetu. Na hii sehemu ya pili tutaweza kucheza na rangi katika picha zetu. Hivyo tutabadilisha baadhi ya vipengele muhimu ambavyo vitatusaidia sisi kuweza kurekebisha picha zetu na kuweza kuzitumia na design yetu au design zetu zikawa zina mvuto. Kwa hiyo tuanze na kipengele cha kwanza ambacho kinajulikana kama brightness or contrast. Baada ya kufungua kipengele cha brightness au contrast, kwa hiyo tunaona kwamba kuna vipengele viwili, na katika hichi kipengele cha kwanza tutaweza kufanya correction ya brightness, na katika hichi kipengele cha pili tutaweza kufanya corrections katika contrast. Hakikisha kuna preview katika hii panel, kwa sababu ukiweka preview utaweza kuona mabadiliko moja kwa moja wakati unapofanya marekebisho ya vipengele tofauti. Kwa mfano hapa tukibadilisha katika sehemu ya brightness tunaona kwamba moja kwa moja yale mabadiliko ambayo tunayafanya. Lakini kama hakuna tiki katika preview, hapa hutaweza kuona mabadiliko yoyote unayoyafanya. Kwa hiyo hakikisha kuna preview ili uweze kuona kinachotokea kwa wakati sahihi. Sasa katika brightness hapa tutakuwa tunaongeza ule ubora wa mwangaza katika picha yetu. Kwa hiyo tukienda kulia tutakuwa tunazidi kuongeza mwangaza katika picha yetu, na tukienda kushoto tunazidi kupunguza ule ubora wa mwanga katika picha yetu. Kwa hiyo kutokana na picha yetu hii itabidi tuongeze mwanga. Kwa hiyo tunaona kwamba kama inagizagiza, kwa hiyo itabidi tuongeze mwanga. Kwa hiyo katika hivi vipimo vya kuongeza mwanga hakuna kipimo maalumu ama specific ama constant number ambayo wewe itakuwezesha kubadilisha au kufanya changes za mwangaza wako au kitu chochote. Kwa hiyo picha zinakuwa zinatofautiana. Kwa hiyo tunapofanya marekebisho tunafanya marekebisho kulingana na ile picha ilivyo. Kwa hiyo katika brightness hapa naiona picha yangu kwamba imekosa ubora wa mwanga.
Kwa hiyo hapa nitaweza kufanya mabadiliko kwa kupeleka kulia, huku nikiangalia ile picha yangu vipi inaonekana. Kwa mfano hapo mimi naona kwamba picha yangu ule mwangaza wake umeniridhisha. Na katika hii sehemu ya contrast tutakuwa tunang'arisha rangi zetu. Kwa hiyo kama utakuwa una rangi ya blue itakuwa inazidi kung'ara, ile blue inakuwa blue ya kung'ara. Kama rangi nyekundu ama manjano inakuwa inazidi kung'ara. Kwa hiyo contrast ni muhimu katika kufanya editing za picha zetu, kwa sababu tunakuwa tunaonesha ule utofauti baina ya rangi moja na rangi nyingine. Kwa hiyo rangi zitakuwa zinakoza, lakini hakikisha kwamba huongezi contrast kiwango kikubwa wala usipunguze ikawa picha yako haina utofauti wa rangi. Kwa hiyo hapa kwa mfano tutafanya ama tutaongeza contrast mpaka tuseme kufikia 14 au 16. Kwa hiyo kwa mfano nimesharidhika katika kufanya changes za brightness na contrast, tunaweza tukabonyeza okay. Baada ya hapo tuangalie kipengele chengine. Kwa hiyo tutakuja tena katika image, tutakuja katika adjustment na hapa tutaangalia levels. Kwa hiyo katika sehemu ya levels hapa tutakuwa tunaweka sawa mwangaza wetu kwa kuzingatia vitu vikuu vitatu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaita kama ni shadow. Kwa hiyo shadow hii itakuwa inafanya athari zaidi katika sehemu yenye giza zaidi katika picha yetu, na hii sehemu ya pili inajulikana kama ni midtones. Kwa hiyo sehemu hii itakuwa inafanya athari katika ile sehemu ambayo sio giza wala sio mwanga. Na hii sehemu ya mwisho tunaweza tukaita kama ni highlight, ambapo tutakuwa tunafanya marekebisho zaidi katika ile sehemu ambayo ina mwanga zaidi katika picha yetu. Tukishika hii sehemu ya highlights na tukipeleka kushoto, tunaona kwamba tunazidi kuing'arisha ile picha yetu, lakini hapa itakuwa inafanya athari katika ile sehemu ambayo ina mwanga ama inang'ara zaidi katika picha yetu. Kwa hiyo utafanya adjustment kwa mfano mpaka hapa, na hapo mimi tayari nimesharidhika na hii picha yangu. Naweza nikaja katika hii sehemu ya shadow. Kwa hiyo nikiongeza katika sehemu ya shadow, tunaona kwamba ile itakuwa inaathiri zaidi katika ile sehemu ambayo yenye giza zaidi katika picha yetu. Na tukija katika hii sehemu ya midtones, hapa tutakuwa tukienda huku kushoto, tutakuwa tunazidi kuongeza mwanga katika ile picha yetu, lakini tunaona kwamba ile effect haiko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawa unajaribu baadhi ya vipengele kuona ni jinsi gani ile picha yako inaweza kuathirika. Kwa hiyo kama utakuwa unafanya mabadiliko alafu unaona picha yako inakuwa sio nzuri, kwa hiyo hicho kipengele sio lazima ukiguse. Kwa hiyo hapa nitarejesha kama palivyokuwa awali, ambapo hapa tulikuwa tunaona kwamba kuna moja. Kwa hiyo nimerejesha hapo. Kwa hiyo nikimaliza nitabonyeza okay. Kwa hiyo tutaenda tena katika sehemu ya image, tutaenda katika adjustment, tutaenda katika sehemu ya curves. Katika sehemu ya curves inafanya kazi inayokaribiana na levels, lakini hii tutakuwa tunatumia curves. Sasa hapa tunavyoona kuna straight curves. Katika hii sehemu ya kwanza ambapo hapa naweza nikabonyeza mara moja na kuweka point, hapa tutakuwa tunacheza na shadow ama ile sehemu ambayo inagiza zaidi katika picha yetu. Na katika hii sehemu ya pili ambapo naweka point hapa, hapa ni midtones. Kwa hiyo midtones ni ile sehemu ya kati na kati baina ya sehemu yenye mwanga na ile sehemu ambayo ina giza. Na katika sehemu ya mwisho hii ni highlights, na nabonyeza mara moja kuweka point. Kwa hiyo katika sehemu ya highlights hapa tutakuwa tunafanya correction zaidi ama tunafanya marekebisho zaidi katika ile sehemu ambayo yenye mwanga zaidi katika picha yetu. Kwa hiyo tukipeleka chini tutakuwa tunaathiri ile sehemu yenye mwangaza zaidi katika picha yetu, lakini kwa kupunguza mwanga. Na tukipeleka juu tutakuwa tunaongeza mwanga zaidi katika ile sehemu ambayo inang'ara zaidi katika picha yetu. Kwa hiyo mara nyingi tunaweza tukawa tunaongeza mwanga katika sehemu ya highlights, lakini vile vile tutakuwa tunashusha katika hii sehemu ya shadow ili kuweza kutengeneza contrast zaidi katika picha zetu. Kwa hiyo tukifanya preview tunaona hapa ni kabla, hapa baada. Kwa hiyo narejea tena kusema kwamba sio katika kila kipengele ni lazima ubadilishe, hapana.
Kwa hiyo utaangalia picha yako ilivyo, utaangalia ni kipengele gani ambacho wewe utaweza kufanya marekebisho na picha yako ikaonekana vizuri, na vipengele vingine unaweza ukaachana navyo. Kwa hiyo kwa mfano katika hii sehemu ya levels, nadhani nimekuonesha ni jinsi gani inavyoweza kufanya kazi. Tumesema katika sehemu hii itakuwa inaathiri zaidi ile sehemu ambayo inang'ara zaidi katika picha yetu. Kwa hiyo kwa kuangalia tunaona kwamba katika hii sehemu ambayo yenye gray huku ndipo ambapo tunafanya ile athari yetu, na hii sehemu ya huku tunaona kwamba inaachwa vile vile. Kwa hiyo naongeza na kupunguza. Na hii tukiangalia hii sehemu ya shadow hapa, tutakuwa tunaathiri katika hii sehemu ambayo yenye giza zaidi katika picha yetu. Kwa hiyo hapa mimi sitaki kufanya changes zozote ama adjustment zozote katika sehemu ya curves, kwa hiyo nitabonyeza cancel. Sasa baada ya hapo tuende tena katika sehemu ya image. Tukija katika adjustment, tunakuja katika kipengele cha exposure. Hii exposure ina maana gani? Exposure sana tunatumia wakati wa kupiga zile picha zetu. Tunaangalia ni kiwango gani cha mwangaza kinaingia katika kamera yetu na kinaweza kuifanya ile picha yetu ikawa na mwanga mzuri. Kwa hiyo katika exposure tukishika hii control yetu na tukipeleka kushoto tutakuwa tunapunguza mwanga katika picha yetu, lakini tukipeleka kuendea kulia tutakuwa tunaongeza mwanga katika picha yetu. Kwa hiyo utafanya marekebisho mpaka pale unahisi wewe kwamba picha yako inaonekana vizuri, halafu utabonyeza okay. Baada ya kuangalia marekebisho ya mwanga katika picha zetu, sasa tuangalie marekebisho ya rangi, ambapo tutaenda katika sehemu ya image, tutaenda katika adjustments, na hapa tutaangalia katika kipengele cha vibrance. Katika kipengele cha vibrance hapa tunaona kwamba tuna control mbili pia, kuna vibrance pamoja na saturation. Vibrance na saturation zote zinafanya kazi ya kuongeza rangi katika picha zetu. Vibrance inafanya kazi vipi? Vibrance inakuwa inaangalia katika picha yako ni sehemu gani kuna upungufu wa rangi, halafu katika sehemu hizo zenye upungufu wa rangi vibrance ndiyo inakozesha katika sehemu hizo. Kwa hiyo nikipeleka kulia nitakuwa nakozesha katika zile sehemu ambazo zina uhitaji, na vibrance inafanya vizuri sana kulinganisha na saturation kwa sababu inapofikia hatua fulani vibrance inakuwa inaacha kuongeza rangi kwa baadhi ya sehemu. Kwa mfano tukiangalia katika skin tone ama rangi za watu, ikifikia kipengele fulani vibrance inakuwa haiathiri katika ile rangi ya mtu, yani kuibadilisha moja kwa moja ikaonekana kwamba hakuna uhalisia wa rangi ama ngozi ya mtu. Kwa hiyo kwa mfano na uwezo wa kuongeza vibrance mpaka nikafika mwisho, lakini ile ngozi ya mtu bado inaonekana kama iko vizuri. Kwa hiyo nitaweka mpaka katika sehemu ambayo nahitaji. Alafu tuangalie sasa katika kipengele cha saturation. Saturation inafanya kazi tofauti kidogo na vibrance. Kwa hiyo saturation hii itakuwa inaongeza rangi picha yako nzima, haiangalii kwamba sehemu hii kuna upungufu wa rangi, sehemu hii ina rangi nyingi. Kwa hiyo saturation hii itakuwa inaongeza rangi kwa ujumla. Na vile vile saturation itakuwa haiangalii kwamba hii ni skin tone, kwamba ikisha kufikia level fulani nisiweze kuathiri ngozi. Kwa mfano nikiongeza saturation, kwa hiyo tunaona kwamba picha yetu inazidi kung'ara, lakini inafikia mpaka ile point ambayo unaongeza rangi mpaka picha yako inakuwa inaharibika. Kwa hiyo katika saturation tunakuwa hatufanyi correction sana saturation. Kwa hiyo tutabadilisha kidogo, sio kwamba hatufanyi moja kwa moja, isipokuwa tu kwamba tutakuwa tunafanya kwa kiasi. Kwa hiyo baada ya hapo tutabonyeza okay. Sasa tuangalie kipengele chingine cha kubadilisha rangi ambacho kinaitwa color balance. Kwa hiyo twende tena katika image, adjustment, halafu twende katika color balance. Katika color balance inatokezea kwamba kwa mfano picha yako inakuwa ina manjano nyingi ama ina buluu nyingi, kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kufanya marekebisho. Sasa tukishika slider yetu, kwa mfano tukishika hapa kuelekea kushoto, tutakuwa tunaongeza manjano katika picha yetu. Kwa hiyo tunaona kama inaleta hali kama ya ujoto.
Lakini vile vile tukipeleka kulia huku tutakuwa tunaongeza buluu na tunakuwa kama tunafanya athari ama effect ama feeling ya hali ya ubaridi. Kwa hiyo utafanya marekebisho kulingana na ile feeling ambayo unataka wewe picha yako ionekane. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimeongeza buluu kidogo katika picha yangu, kwa hiyo nataka ionekane kama hivyo. Katika sehemu hii ya green na magenta, kwa hiyo hapa tutakuwa tunaongeza kijani ama tunaongeza magenta au pinki pinki katika picha yetu. Kwa hiyo tukipeleka huku tunaona kwamba tunaingiza pinki zaidi katika picha yetu ama wardi, lakini tukienda huku tunaongeza kijani katika ile picha yetu. Kwa hiyo nitaweka kwa mfano hapo, na katika kipengele kilichobakia tunaona kwamba huku tuna red na cyan. Kwa hiyo red ni nyekundu na cyan ni kama blue blue. Kwa hiyo wewe utakuwa unafanya adjustment kulingana na ile taste ama ladha ya picha yako unataka ionekane. Kwa mfano nimeongeza cyan katika picha yangu, kwa hiyo nikishakumaliza nitabonyeza okay. Kwa hiyo kwa upande wa photo editing ya picha yangu unaona kwamba picha yangu hapo inaonekana vizuri kulinganisha mwanzo, na tukitaka kuthibitisha hivyo, wacha tuingize picha yetu kabla hatujaiedit. Kwa hiyo tuingize picha ili tuweze kufananisha na kuweza kuona ile tofauti ya picha zetu. Kwa hiyo nitaenda katika file, nitaenda katika place embedded, halafu nitaichagua ile picha yangu kabla sijaiedit. Kwa hiyo nitaichagua, halafu nitaiplace, halafu nitabonyeza okay. Kwa hiyo nikiangalia katika sehemu ya layers naziona picha mbili. Kwa hiyo hii ni picha ya kwanza ambayo imekaa kama picha 1 na hii ni picha ya pili imekaa kama background. Sasa nikiificha hii picha ya juu, tunaona kwamba hapa ni baada, hapa ni kabla, hapa ni baada, hapa ni kabla. Kwa hiyo umeona ni jinsi gani tumeweza kufanya photo editing ya picha yetu. Na hapo kwa mfano kama unataka kumtumia katika design yako, basi utamuondoa katika mazingira aliyokuwepo. Lakini kama utakuwa unataka kusave tu kama picha ya kawaida, basi utasave na picha yako itakuwa inaonekana vizuri kabisa. Baada ya kumaliza editing ya picha yetu ya kwanza, sasa twende tukaangalie editing katika picha yetu ya pili. Na hapa tutafanya mabadiliko kidogo. Kwa hiyo mwanzo kama ilikuwa tunaenda katika sehemu ya image adjustment, sasa hivi tutaenda katika adjustment panel moja kwa moja. Kwa hiyo tukienda katika sehemu ya panels, tunaona kwamba kuna sehemu imeandikwa adjustments. Kwa hiyo hapo tutakutana na vipengele tofauti tofauti. Kama huioni adjustments katika muonekano wako wa Adobe Photoshop, utaenda kwenye window, halafu utahakikisha kuna tiki katika adjustments. Katika adjustments tunaona kwamba kuna vipengele vikuu viwili, kuna adjustment presets pamoja na single adjustment. Kwa hiyo tukienda katika sehemu ya adjustment presets, hapa tutakutana na settings ama mabadiliko ambayo tayari yameshafanywa. Kwa hiyo wewe utakachokifanya ni kwenda kuchagua tu ile setting ambayo wewe unataka na itaweza kuleta hisia fulani katika picha yako. Kwa hiyo hapo unaona kwamba kuna black and white, kuna na nyingine nyingine. Kwa mfano ukija katika sehemu ya more utaweza kuona kama kwa mfano unapiga picha za landscape. Kwa hiyo hapa utaweza kuona presets mbalimbali kwa ajili ya landscape. Kwa hiyo hapa kuna sehemu ya repair. Kwa hiyo kama unataka kufanya photo editing za haraka haraka kulingana na settings zilizokuwepo, una uwezo wa kuja katika hii sehemu ya adjustment presets na ukaweza kuchagua. Ukiachana na adjustment presets, sasa kuna sehemu ambayo imeandikwa single adjustments. Kwa hiyo katika single adjustments hapa tunaona kwamba tuna vipengele sawa vinavyopatikana katika hii sehemu ya image na tukienda katika sehemu ya adjustments. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna brightness, contrast level, curves, exposure, vibrance. Sasa hivi pia vinapatikana katika single adjustments. Kwa hiyo tukiangalia hapo tunaona karibu Vyote vinavyopatikana katika image adjustments na huku ndiyo vile vile vinapatikana. Sasa tutaangalia tofauti ya kufanya marekebisho ya hapa na kufanya marekebisho ya kule. Tukija katika kwa mfano katika kipengele cha brightness au contrast, kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kuongeza mwanga katika picha yetu. Kwa hiyo contrast tumesema tunang'arisha rangi katika picha zetu ama tunaweka utofauti zaidi baina ya rangi moja na rangi nyingine. Tukija tena katika sehemu ya adjustment, kwa mfano tukija katika sehemu ya curves, tukipandisha juu tuweze kuona vizuri. Kwa hiyo tumesema sehemu hii itakuwa inaathiri zaidi ile sehemu yenye mwanga katika picha yetu. Kwa hiyo nikipeleka juu nitakuwa naongeza mwanga, nikipeleka chini napunguza. Kwa hiyo kwa mfano naongeza mwanga. Nikija katika sehemu hii nitakuwa naathiri ile sehemu yenye giza zaidi katika picha yetu. Kwa hiyo hapa nitashusha chini kwa mfano kuongeza giza katika picha yetu ili kuweza kuweka contrast katika hii picha. Kwa hiyo kwa mfano hapo, na hii sehemu ya kati tumesema kwamba hii ni midtones, kwa hiyo inaathiri ile sehemu ambayo haina mwanga sana wala sio giza sana katika picha yako. Kwa hiyo kwa mfano nitapeleka juu na kuangalia vipi picha yangu inaonekana. Kwa mfano hapo mimi naona kwamba picha yangu inaonekana vizuri. Kwa hiyo na vipengele vingine utaweza wewe kubadilisha kulinganisha na wewe vile unataka. Kwa mfano tukienda katika kipengele chengine cha kurekebisha rangi, na hapa tuangalie vibrance, na katika vibrance kuna vibrance yenyewe pamoja na saturation. Kwa hiyo tukiongeza vibrance tutakuwa tunakozesha ile sehemu ambayo haijapata rangi zaidi katika picha yako, ama ile sehemu ambayo ina rangi hafifu. Kwa hiyo kwa mfano hapo nitakuwa mimi nimeridhika na adjustment yangu ama adjustment zangu nilizofanya. Sasa ni kuonesha tofauti baina ya kufanya adjustment kwa kutumia adjustment panel na kufanya adjustment kwa kwenda katika sehemu ya image adjustment. Tofauti ni kwamba tukifanya adjustment kwa kutumia adjustments panel ni kwamba zile changes ama adjustments tunazozifanya ni kwamba zinajitengeneza layer, na hizi layer tunaweza tukazita kama ni adjustment layers. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kila tulichokirekebisha tunakiona, na ikiwa kwamba tunataka kufanya marekebisho tuna uwezo wa kufanya marekebisho. Kwa mfano tukibonyeza mara mbili katika icons ama nembo ya adjustments, tutaweza kufanya marekebisho pale tulipoishia. Tofauti na tulivyofanya adjustment katika hii picha yetu ya mwanzo, ambapo zile changes tunazozifanya zinakuwa zinaenda moja kwa moja katika ile picha yetu. Kwa hiyo tutakuwa hatuwezi kufanya mabadiliko tena ya vile vitu tulivyovirekebisha. Kwa hiyo huku tukifanya adjustment yoyote, kwa mfano tukija katika vibrance halafu tukaongeza saturation kidogo, tukibonyeza okay, inakuwa moja kwa moja inaingia katika ile layer yako. Lakini huku ukifanya adjustment yoyote itakuwa inajitengeneza layer mpya, na hiyo layer itakuwa inaitwa adjustment layer. Athari ya kufanya marekebisho kupitia adjustment panels ni kwamba kwa vile kumejitengeneza adjustment layers, kwa hiyo ukiwa na layer yoyote chini ya adjustment layers, basi itaweza kupata athari ya moja kwa moja kwa zile adjustment ulizozifanya. Kwa mfano tukiingiza picha nyingine, tukaenda katika file, place embedded, halafu tukichagua hii picha, halafu tukiplace, nitaipunguza kidogo ili tuweze kuona tofauti. Kwa mfano hapo. Kwa hiyo zile adjustments tulizozifanya ama marekebisho tuliyoyafanya yatakuwa yanaingia katika layer zote za chini yake. Kwa mfano hapa katika hii picha pia itakuwa inapata athari, lakini vile vile na ile picha ya chini pia itakuwa inapata athari. Tujalie na ziziba hizi adjustments. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ni kwamba Layer zote zinakuwa zinapata athari. Kwa mfano nikienda katika sehemu ya exposure, halafu nikiongeza exposure, kwa hiyo unaona picha zote zinakuwa zinaongezeka mwanga kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa mfano hii nikisema naipandisha juu kabisa na adjustment layers zote ziko chini, kwa hiyo unaona ni kwamba haijaweza kupata athari hata moja ya zile adjustment zilizofanyika. Kwa hiyo nikishusha chini, unaona kwamba zinakuwa zinapata athari kwa zile adjustment layers zilizokuwepo. Kwa hiyo njia hii ya kufanya adjustments ama kufanya mabadiliko ya rangi zako ama mwangaza wako kwa kutumia adjustments panel, itakubidi usiwe na picha zaidi ya moja. Kwa hiyo ukiwa na picha zaidi ya moja utakuwa huwezi kufanya marekebisho mazuri. Kwa hiyo picha hii nitaifuta na exposure hii niliyoiongeza pia nitaifuta. Kwa hiyo tujalie kwamba picha yangu hapa mimi ndio nimeona kwamba ikae hivi, naona kwamba style hii ama muonekano huu ndio ambao umeniridhisha. Kwa hiyo nina uwezo wa kuisave picha yangu ama nikaitumia kwa matumizi mengine. Sasa tuangalie marekebisho ya picha yetu kabla na baada. Kwa hiyo nikija katika file, halafu nikisema place embedded, nikichagua picha yangu, halafu nikisema place. Kwa hiyo hii picha itabidi niiweke juu kabisa ya adjustment layers zote. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba before ni kwamba kabla sijafanya changes zozote, sijafanya marekebisho yote ya rangi au mwanga. Kwa hiyo hapa ni before, hapa ni after. Before yani kabla, na hapa ni after. Hivyo ndivyo unavyoweza kuedit picha kwa kutumia application ya Adobe Photoshop. Kuna njia nyingi za kuedit picha mbali na hizi tulizoziangalia, lakini pia kuna njia moja ambayo inaitwa Camera Raw Filter. Katika Camera Raw Filter, hii ni njia ambayo inatumiwa sana na wataalamu hususan wapiga picha. Katika Camera Raw Filter inakupa uwezo mkubwa wa kuedit picha zako, lakini vile vile inakupa uwezo wa kuedit picha nyingi kwa wakati mmoja. Tunaweza kuja kufahamishana jinsi ya kuedit picha kwa kutumia Camera Raw Filter, lakini katika video zijazo. Asante kwa kuangalia. Tutaonana katika video ijayo. Kama umeipenda video hii, tafadhali usisahau kulike, kucomment na kushirikisha na wengine video hii kwa kushare ili wapate na wao kujifunza zaidi.